Habari mtoto mzuri, wakati mwingine tena wa darasa nyumbani. Bila shaka upo tayari kabisa kujifunza nami somo la wiki hii, na kwa wale ambao wamepata bahati ya kusoma, sasa ni wakati mwingine wa kujikumbusha. Naam, somo letu la leo linasema vazi la Eliya lililokabidhiwa. Fungu la kukariri linatoka kitabu cha Matendo 1 fungu la 8. Linasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na kufika Uyahudi yote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Ujumbe wa leo unasema Roho Mtakatifu wa Mungu anatupatia nguvu ya kuishi na kumtumikia Mungu. Je, umewahi kuagana na rafiki yako unayempenda sana? Kabla hajaondoka, ulikuwa unapenda kuzungumzia habari gani na habari za kuondoka kwake? Je, ulifanya jambo lolote kujiandaa na kile ulichojua baada ya yeye kuondoka kingetokea? Jua la asubuhi na mapema lilimulika njia ya wasafiri wawili waliokuwa wakitembea kwa ukakamavu kwenye barabara kubwa lenye vumbi. Mmoja wa wasafiri hao ambaye alikuwa mzee na alikuwa anatembea kwa ukakamavu ni Nabii Eliya. Aliyekuwa akifuatana naye ni Elisha. Yeye alikuwa ameandaliwa kuwa nabii na kiongozi wa mambo ya kiroho katika Israeli. Kwa hivyo alikuwepo Eliya na Elisha wakiambatana katika njia. Elisha alikuwa anajua kwamba siku hiyo Eliya alikuwa anachukuliwa kwenda mbinguni. Alikuwa sahihi kwa kufikiria hivyo. Eliya akamwambia Elisha,
Tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli.
Lakini Elisha hakutaka kumwacha Eliya hata kidogo. Katika siku hiyo ya mwisho ya kuwepo kwake duniani, alitaka kae karibu naye. Taka kae karibu kabisa. Elisha akamwambia Eliya, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli. Basi wana wa manabii walikuwako Betheli, wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamwondoa bwana wako leo? Elisha akasema,
naam, najua.
Je, nafikiri kwa ni jema kumuuliza hivyo? Haya, ule umati wa watu uliokuwa umemsonga sana Elisha, lakini macho yake yalikuwa ameyaweka na kuyakaza, hakuacha hata kidogo kumwangalia Eliya. Mara Eliya akamwita Elisha pembeni, akamwambia,
tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko.
Elisha akasema,
naam, ninajua.
Wote wawili wakaanza safari tena. Wakati huu jua lilikuwa la utosi na ilikuwa kali zaidi kuliko mwanzoni. Basi Eliya na Elisha walipofika huko Yeriko, wana wa manabii walikuwako Yeriko, wakamkaribia Elisha na wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamwondoa bwana wako leo? Elisha akajibu tena,
naam, najua.
Wakati huo macho yake hayakuacha tena kumtazama Eliya. Hakuwa tayari kukosa kushuhudia huo muujiza. Eliya akamwita Elisha pembeni, akamwambia,
tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Yordan.
Elisha akatikisa kichwa chake kuonyesha kutokubali. Akasema,
Kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha.
Walipofika ukingoni mwa Yordan, Eliya alisimama karibu na maji, akalivua vazi lake lililokuwa limetengenezwa kwa manyoya ya ngamia na kuyapiga yale maji kwa lile vazi. Elisha alikuwa amekwishaona miujiza mingi sana tangu alipoitwa kuwa mfuasi wa Eliya. Sasa alishuhudia maji ya mto Yordan yakigawanyika kama vile mababu zao walivyovuka ule mto Yordani, mto huu huu walipokuwa wanaingia katika nchi ya ahadi. Elisha akamfuata Eliya, wakavuka pamoja. Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha,
Omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako.
Elisha alikuwa anajua cha kuomba. Alikuwa anataka atendewe kama alivyokuwa akitendewa mzaliwa wa kwanza. Utamaduni ulikuwa ni kwamba mzaliwa wa kwanza alikuwa anatakiwa kurithi theluthi mbili ya mali za baba, lakini Elisha alitaka apate mara mbili ya alichokuwa nacho Eliya. Sio mara ya mbili ya mali alizokuwa nazo ya ule utajiri, lakini Eliya alikuwa anataka kupata yule roho wa Mungu. Basi Elisha alijua kwamba ni kwa kuwa na sehemu mara mbili ya roho wa Mungu tu ndiyo angeweza kuendeleza kazi ya Mungu na kufanya matengenezo ya kiroho ambayo nabii Eliya alikuwa ameanzisha. Eliya akasema,
Umeomba neno gumu, lakini ukiona nitakapoondolewa kwako utalipata, la hukuniona hulipati.
Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto, wakawatenga hawa wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Naye Elisha alipomwona bwana wake akichukuliwa, akalia,
Baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake.
Elisha alibaki akitazama angani, pamoja na kwamba Eliya hakuwa anaonekana. Hatimaye akaona na kuliokota vazi la Elisha. Akaliokota lile vazi, akaliokota. Elisha akaokota lile vazi, akarudi kwa njia ile ile mpaka alipokaribia ukingoni mwa Yordan. Elisha aliamini kwamba Roho wa Mungu alikuwa juu yake kwa wakati ule na angemuongoza kuwa na hekima na nguvu. Elisha alikuwa anatamani kwamba Mungu angemaliza sehemu kubwa ya kazi yake kwa kutumia yeye kama vile alivyokuwa akimtumia Eliya. Kwa hiyo Elisha akatembea kuyasogelea yale maji kwa imani, akiwa ametiwa nguvu ya Roho wa Mungu. Alivyoyapiga yale maji ya mto wa Yordan kwa lile vazi, yale maji yakagawanyika, na kisha akavuka kwenda ng'ambo ya pili, huku akitembea kwenye ardhi, akitembea kwenye ardhi kavu. Mungu alifanya makubwa, alifanya miujiza kupitia Eliya, aliitenda kazi yake kupitia Eliya, na kisha akamrithisha Elisha. Mungu akaendelea kutenda. Elisha mwenyewe akashuhudia nguvu ya Mungu siku ile aliponyosha ile nguo. Mungu bado anarithisha nguvu yake Roho wake kwetu, atatutumia, atatutumia. Hebu tumwombe Mungu atusaidie, aturithishe Roho wake Mtakatifu, tukaifanye kazi yake katika nguvu, tuimalize kazi kwa ujasiri na ukakamavu.